Bana, kama kawaida, hii hapa ni Mwiluka Sports. Nyuma ya kipaza ni mimi mfalme wa nyika Daniel Mwitula. Bana, ni Jumapili nyingine ikiwa ni asubuhi kabisa, nimemkurupua James nikamleta haraka haraka katika kijiwe chetu cha kahawa kwa ajili ya kuweza kushare mambo kadha wa kadha ya soka. Bana, James Andrea Mwiluka.
Mtoto wa Kisukuma, jua Kisukuma, Nsimbo Finest.
Nsimbo Finest.
Yeah, Nsimbo Finest, mtoto wa Katavi.
Bwana, Jumapili fulani imetulia nini? Naona ni asubuhi lakini jua linapiga kweli kweli nakandamiza kama msumari bwana.
Tuna takriban kama siku 2 hivi hatulioni jua. Kwa hiyo leo hatimaye limemulika na Jumapili nzuri kabisa yenye bashasha na furaha tele.
Bwana, kama kawaida bwana, ukiona nipo na James basi juaga ni masuala mazima ya kabumbu ama masuala mazima ya soka. Bwana James, bana, ni wiki nyingine hii kuna mambo mbalimbali bwana, kuna mambo kama ya AFCON inakwenda kuanza leo, lakini kabla tujaenda kwenye AFCON huko Morocco, tuanze kwanza nyumbani hapo. Anasema kwamba mcheza kwao hutunzwa bana. Simba Sports Club juzi wametambulisha kocha mpya, kiumbe kinaitwa Steve Barker. Chama lako hili bwana.
Wanamuita Steven Robert Barker. Sio Barker. Steven Robert Barker, kocha wa makombe.
Chama lako hili bwana James meleta kocha bwana, mwili nini, miaka 57. Tupe kidogo bwana, hata CV kidogo.
Steven Barker, kocha ambaye alizaliwa mnamo Disemba 23 mwaka 1957 mji wa Maseru nchini Lesotho.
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 Nikajua South.
Lesotho amekulia South Africa, maisha yake yote amekulia South Africa, ila amezaliwa Maseru, Lesotho.
Yupo kama mimi manake nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Iringa.
Sasa ukiangalia South Africa na Lesotho ni miji ambayo inafanyaje? Inashabiana ile. Kama Lesotho ukiangalia kama iko ndani ya South hivi yani. Kwa safari yake ya soka ilianza mnamo mwaka 1990 pale.
90.
1990.
Ni mkongwe kabisa.
1990 akaingia uwanjani akikiwasha pale Wits United. Mpaka 1998. 1999 mpaka 2000 akaingia Super United South Africa pale pale.
Wapi hiyo?
Yaani yeye maisha yake ni South, ni South weka bana South.
Johannesburg.
Huko huko akaingia pale Super United akakiwasha ndani ya hiyo mwaka mmoja 1999 hadi 2000, msimu miwili hiyo akakiwasha. Na uzuri alikuwa ni midfielder.
Kumbe.
Alikuwa ni midfielder mzee, anakata pale kama Kagoma ni pale kama Kante, yani vyote. Alikuwa anakiwasha pale kama midfielder. Lakini mbali na hapo safari yake ya ukocha. Safari yake ya ukocha ilianza mnamo mwaka 2008. 2008 safari yake ya ukocha. Safari ya ukocha ya coach.
Safari rasmi
Kocha wa makombe. Mwite Steven Robert Barker. Ilianza 2008. 2012. 2012 akatimkia timu moja inaitwa University Pretoria.
South huko
huko huko South. Timu ilikuwa haijapanda daraja. Akaipandisha daraja ikaingia ligi kuu ya PSL ya South Africa pale. Alipoipandisha daraja ilikuwa ni mwaka 2012 mpaka 2014 akafundisha pale. Baada ya hapo 2015 mpaka 2016 akaingia Mazulu, timu moja maarufu sana pale South Africa. Akaifundisha. Fanikio la kwanza tunaona kabisa kuna timu alipandisha nini?
Daraja.
Daraja ambao ndo University Pretoria. Baada ya kutoka hapo coach Steven Robert Barker akaingia Stellenbosch, ambao Stellenbosch ilikuwa ipo ligi kuu ya South Africa 2017. Haikuwa ligi kuu.
Kumbe
Akakabidhiwa mikoba.
Akaaminiwa.
2019 anaipeleka ligi kuu, anaipandisha ligi kuu ya South Africa.
Kupiga zigi ya Orlando, Mamelodi.
Anaipandisha 2023 anaipa ubingwa wa Carling Knockout.
Anaipa ubingwa Stellenbosch. Inaanza kusisimua South Africa, inaanza kuwa timu shindani South Africa. Apart from hapo, Steve Barker ndio kocha amedumu miaka takriban 8 Timu moja, unaona.
kwenye timu moja.
2025, msimu uliopita anaifikisha fainali kwenye kombe linaitwa MNTLB.
Ah, pale pale South
South Africa pale acheza fainali na Orlando Pirates lakini akapoteza. Huo 2023, 2023, 2025 anafika nusu fainali ya CAF Confederation.
Ah, anatolewa na Simba.
Anakutana na Simba pale, alikuja pale namkumbuka pale, alikuwa kocha mmoja ambaye yuko technical sana kiufundi. Na moja hapa kule wanaenda kutoa 0-0, Simba anaenda hatua ya fainali Stellenbosch.
Kabisa.
Ukiangalia hayo ni mafanikio yake msimu huu mpaka sasa, ingawa alikuwa ameiacha kwenye nafasi mbaya kwamba kwenye katika michezo 14 kama sikosei, nane amepoteza, tatu sare, ameshinda mitatu, akiwa nafasi ya 14, kitu ambacho watu wakinawajaji sana kwamba nini, lakini ni kocha tayari. Ukiangalia Stellenbosch imeuza wachezaji wengi sana. Stellenbosch imeuza wachezaji wengi sana, au akina Fawaaz Basadien. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepunguza quality ya wachezaji sana. Kuja kwenye timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji quality. Quality. Nataka nikwambie coach Steve Barker ni kocha mwenye muumini wa mifumo ambaye ni kocha ambaye anaamini kuchezea mpira, kumiliki mpira, position football. Ukiangalia hata kile kipindi wamekuja kucheza na Simba, Walikuwa na possess mpira Yaani wale possess mpira, kuna wakati Simba anakaa nyuma, yaani watu ambaye alikuwa yani mtu ambaye apoi, afu na akiwa anashambulia timu ina balance.
Ndio, ni amani huko. kabisa.
Kuna mfumo sometime alikuwa anapenda kutumia 4 1 4 1.
4 1 4 1.
Ni mfumo ambao upo technically kwa ajili ya kubalance timu ukiwa anashambulia na kiwa, ndio maana ukifuatilia akiwa Stellenbosch magoli yalikuwa yafungu sana washambuliaji, yoyote anafunga uwanjani, set pieces nini, yani unakuta timu imebalance na alikuwa anakuta mgumu sana msimu ambao anafika nusu finali, kuta ulikuwa ni mgumu sana, kitu ambacho ni kocha ambaye anaamini katika kucheza na mpira, ni kocha ambaye anaamini kupossess mpira zaidi, ndio, na ni muumini zaidi sana wa 4-3-3 ambao anakuta Simba na ndio mfumo ambao unatumika zaidi.